Viewers wa Precious. Haya, nimerudi tena. Jamani, wangapi mnakumbuka kipindi kile cha ujauzito wa Zari? Jamani, watu waliongea mambo mengi. Oh, Zari ana mimba, anavaa matambara, si nini. Jamani, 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 yaani watu wana midomo. Acha waje waumbuke sasa. Mwenzao alikuwa na mimba, ila wanajifanya wajanja wajanja, tazani walikuwepo hiyo siku mimba inaingia. Haya, baadaye baada ya mimba wakazua mengine, mtoto sijui wa nani, sijui mtoto wa Mwarabu, sijui mtoto wa nini. Haya, mtoto akazaliwa mweusi. Wakaanza tena mengine, oh, mtoto sijui anafanana sijui na nani. Nyie watu jamani, mna midomo. Sio wote, kuna wale ambao wana midomo kasuku nyuma. Sasa mtoto kaja kuombua, chezeo. Uongo uongo huu unakuja kuomboka vibaya. Mtoto kaja kuombua, mtoto anafanana na baba yake tu. Anafanana ndiyo na mama yake, kwa sababu kuna picha ameipost hivi juzi, mtoto kamfanana na mama yake pia wakati mdogo. Lakini mtoto kamfanana asilimia kubwa baba yake. Mdomo, rangi, yani kila kitu ni baba yake. Yani hii ni fundisho, watu hata ni midomo midomo, midomo midomo ya nini? Alafu mimi kwa kweli sasa hivi timu Wema wamenifurahisha sana. Yaani siku hizi wanadili na mtu na nani na mtu wao, yani I mean Wema. Kipindi kile alikuwa anatia aibu jamani. Kutwa kumwongelea Zari sijui nini nini. Sasa ile ilikuwa inaonyesha picha mbaya kama vile na tu walikuwa leo inawa sijui wewe sio kwa wapenzi kama yuko na Diamond. Sasa pale mimi nilikuwa nashinda kuelewa kwa nini wasipende wakati Wema mwenyewe alishasema kwamba yeye ndo kamwacha Diamond. Sasa kama yeye ndo kamwacha Diamond, kwa nini sasa watu wakamvamie mpenzi wake mpya na Diamond? Yes, kaacha naye kana kutafuta mwingine au inakuwaje jamani? Kama ex wako una time naye wala umpendi, unaanzaje kwenda kumfuatilia, sijui yuko na nani, sijui kamuoa nani, sijui kafanyaje, unaachana naye, una kama vile unavyotupa uchafu kwenye dustbin. Ndio watu wanafanyaga hivyo, sio mtu kachana na ex wake tena makelele mengi, mara kwenda kumvamia ale naye, hiyo inaonyesha kwamba bado unamtaka huyo ex wako. Kwa hiyo watu walikuwa wanamcholesha tu mwenzao, lakini Wema yeye alikuwa na hata time ka move on, lakini hao wapambe nuks, mimi naitaga pambe nuks, midomo midomo sana, mnamharibiaga mwenzangu kwa nyoga, mna midomo, mpunzishege, mtulie. Kuna wale wengine kila siku nasemaga, kuna wale timu Wema waga wapole, hawanaga hata shidani wao, hawanaga hata maneno, waga tu wana base na mtu wao wanatulia. Lakini kuna wale ambao wanakiona hiki hao, wakiona hiki hao. Alafu nataka nje ile tena ile story ya juzi hapa, si Kajala sijui kapigwa na Wema. Hiyo story mimi kama sasa yani nilisikia nikacheka. Sasa pale nani kampiga mwenzie? Yaani hawa watu hao, wenyewe mbadilike, mna maneno sana. Ati Kajala kapigwa na Wema. Na magazeti nao wakaandika, lakini hata story kamili hatuletewi. Jamani. Ah, yeah tu, hivyo ni vituko kwa kweli. Haya, ndo hivyo. Mtoto huyo mdomo wa baba yake kamfanana na baba yake. Haya. Kuongeongea vitu wakati kiumbe kiko tumboni na mnajiaminisha. Jamani, nataka uoga hamna. Haya bwana, endelea kuwa nami kwa mastori zaidi ya town. Kwa heri.